Ni tarehe 25 mwezi wa kwanza, hii ni Januari kabisa, ni mwaka 2022, unaweza ukasema 2022. Bwana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Karibu katika kile kipindi ukipendacho cha dakika 15. Dakika 15 bwana, leo kina majonzi vile vile kina furaha, wakati wana Msimbazi na Watanzania kwa jumla wakiwa wanalifuatilia tukio kubwa kabisa la Mo Dewji kutajwa kuwa ni tajiri wa 15 Afrika 2022. Jarida la Fanbase limetoa orodha ya mabilionea 18 wa Afrika ambao wana utajiri mkubwa kwa mwaka 2022, na Mohamed Dewji ameendelea kutoa kimasomaso Tanzania akishika nafasi ya 15 wakiungana watatu kama mwaka jana 2021 kwa utajiri wa dola za Kimarekani 1.5 bilioni. Mo Dewji amekuwa mshindi au amekuwa tajiri namba 15 kwa Afrika yote. Kwa hiyo maana unaweza ukaangalia hapo Afrika mzima yeye amekuwa ameshika namba 15. Sasa wakati lipo hilo bwana, leo kuna ajali imetokea ya mashabiki wa Simba ambao waliokuwa wanaelekea huko mjini Bukoba kwenda kushuhudia pambano ya timu yao pendo kabisa Simba Sports Club ikiwa inatarajia kucheza na Kagera hapo kesho. Sasa kwa taarifa ambazo zilizotufikia bwana, mashabiki hao wameweza kupata ajali katika gari yao, yani hiyo Coaster, ambayo chanzo kamili ndo tunaendelea kukifuatilia hapa kadri ya uwezo wetu ili tuweze kuambia ni kitu gani ambacho kilichosababisha mpaka ajali hiyo. Lakini mpaka tuna mdau wetu anatoka katika eneo hilo la tukio, anatuambia kwamba majeruhi ni 6, hakuna mtu ambaye aliyopoteza maisha, lakini bado tulikuwa tunafika maeneo ya hospitali, amefika hadi maeneo ya hospitali kuja kuangalia nini ambacho kinachoendelea, na chanzo cha ajali hakijajulikana bado, ila Somba D TV mpaka kufikia kesho mimi nafikiri tutakuwa tunawaletea hapa hapa nini chanzo cha ajali na ilikuwaje mpaka imetokea hivyo. Kubwa zaidi ni kushukuru Mungu kwamba hakuna mtu ambaye aliyopoteza maisha. Ni kuwaombea tu majeruhi waweze kupona ili waweze kuendelea na shughuli zao za kujenga nchi kama kawaida. Naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Karibu na usisahau kushare, comment bila kusubscribe channel yetu ya Somba D TV Online ili uwe wa kwanza kupata update zote ambazo zinajiri hapa nchini.